Nikupe taarifa moja ya tanzia ambapo polisi huko Kikuyu wanamzuilia binti mwenye umri wa miaka 15 anayeshukiwa kutekeleza mauaji ya ndugu zake watatu na binamu yake katika muda wa mwaka mmoja. Binti huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza anatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya Kiambu Jumatatu, ambapo inatarajiwa kwamba mahakama itaamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji ambayo yanamkabili. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kwa kina.
Polisi katika kituo cha polisi Kikuyu ambapo mshukiwa anazuiliwa wanasema kwamba mauaji ya watoto hao wanne walio chini ya miaka 8 yalifanyika katika muda wa mwaka mmoja, huku mshukiwa mkuu akisimulia alivyowatoa uhai wanne hao.
Minors were murdered at Gikambura village of Kikuyu sub-county, and the fourth one was murdered at Githiga village within Kabete sub-county.
Kisa kimoja kilifanyika kijijini Gathiga, nyumbani kwa nyanya ya watoto hao wote. Mshukiwa alikuwa amefika huko kwa mapumziko mafupi mnamo Agosti 4, shule zilipofungwa kwa minajili ya uchaguzi mkuu. Siku hiyo binamuye mshukiwa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 20 alipotea nyumbani kwa nyanyake, wazazi na familia wakimtafuta mchana kutwa na usiku kucha na kuupata mwili wake siku ya pili kwenye kisima.
Toka huko dukani ni kununua mboga. Kuingia tu saa 1 hivi kwa nyumba, nikasikia jirani wetu akipiga nduru. Nikamuuliza ni nini? Mtoto amekufa, watatu.
Babake mshukiwa anasema kwamba ni baada ya majadiliano ya familia kujua kinachoendelea, ndiposa wakaelekea shuleni kwa mwanawe ambaye pia alikuwa ametuma maombi wazazi wake waitwe ili aweze kueleza yaliyojiri.
Sasa baada ya hapo sio tukachukua hatua, tukasema tufile kesi, sababu tukikaa hivyo, sababu hata nasikia ati anasema hata hajamaliza, hata amejaribu baba yake na mama yake mara ngapi? Mara nne, na akasema akiua ndio furaha yake.
Ni katika kikao hicho ambapo aliwaelezea waalimu na jamaa zake alichokifanya na kuwaeleza alivyotekeleza mauaji ya ndugu zake wengine wadogo, malaika wasio na hatia, wote chini ya miaka 5.
Jana aliua watoto wao venye aliua mtoto wetu. Lakini sasa mbeleni hatukuwa tunajua ni yeye anaweza fanya kitendo kama hiyo. Juu ukimwangalia kwa uso, she is very innocent. Hata ukimwangalia hivi huwezi fikiria anaweza fanya kitendo kama hiyo.
Aliwaeleza wazazi kwamba Julai 14 mwaka huu alitekeleza mauaji ya nduguye wa kiume mwenye umri wa miezi 15 akitumia mto wa kitandani. Mnamo Agosti 7 alieleza jinsi alivyomtoa uhai dadake mdogo mwenye umri wa miaka 5 nyumbani kwao kijijini Gikambura, Kikuyu, pia akitumia pilo ya kulalia.
Kwa sababu mimi nimeokoka, mimi nitawasamehe kwa sababu hawaniongeleshi. Kila mtu hapa, hawa wote walikuwa wakiniita muuaji.
Polisi wanasema kwamba atafikishwa mahakamani Jumatatu, ila kabla ya kusomewa mashtaka, mahakama inaweza kuamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili ili kutathmini ikiwa anaweza kukabiliwa na mashtaka ya mauaji au la. Leila Mohamed, NTV.